Naomba sasa swali langu.
Swali namba 427 linauliza, je, wataalamu wa serikali wamegundua ni kwa nini bwawa la maji kijiji cha Majengo kata Ikongolo lilipasuka kingo yake juu? Naibu Waziri anajibu swali hilo.
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Almas Ahmad, mbunge wa Tabora Kaskazini, sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kubomoka kwa tuta yani embankment la bwawa karibu na sehemu ya kupumulia yani spillway katika kijiji cha Majengo kulitokana na athari za mvua nyingi zilizonyesha msimu wa mwaka 2013-2014. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutambua umuhimu wa bwawa hilo, serikali imeidhinisha shilingi milioni 20 kwa ajili ya ukarabati wa bwawa hilo ambalo utahusisha ujenzi wa njia ya mchepuko wa maji yani spillway. Fedha hizo zitatokana na ruzuku ya maendeleo kwa mamlaka ya serikali za mitaa.
Mheshimiwa Almasi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi siridhii kabisa na majibu aliyotoa Mheshimiwa Waziri, na huu ndio mzaha ambao hatupendi wabunge. Milioni 20 mimi nazo mfukoni hapa, si ningetengeneza bwawa? Halitengenezeki kwa milioni 20 hilo bwawa, bwawa kubwa limevunjika, limepasuka. Mimi nataka kujua, na anasema kwamba itatokana na ruzuku. Nani anatoa ruzuku hatujui, lakini hela zitaenda kwa nani hatujui, mkandarasi naye atafanya kazi hatujui. Jibu hili sio sahihi mwenyekiti. Mimi sitaki kuuliza tena kuomba mwongozo baadaye, lakini ningependa waziri anijibu vizuri kwamba hizo hela zitatoka wapi na hela hizo hazitoshi, lakini je, lini hela zitapatikana? Swala la kwanza. Lakini la pili, tangu mwaka 2014, 15, 16 mpaka 17, leo miaka mingapi? Barabara imejaa miti, imeota miti. Nani anatengeneza barabara ya kwenda kwenye bwawa? Kwa sababu haipitiki njia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kujua pia la swala la pili, je, barabara ile itatengenezwa na nani?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali la mtani wangu Mnyamwezi wa Uyui Bwana Almas Maige kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, milioni 20, mara nyingi sisi kila mtu ana taaluma yake. Manake mainjinia kama wamefanya assessment, kwa sababu kilichofunika ni ile speed, yani ile sehemu iliyobomoka. Na kama tu mbunge unahisi kwamba milioni 20 haitoshi, hili naomba niseme kwamba kwa sababu ilikuwa ni bwawa limevunjika katika ile embankment yake katika spillway, kama milioni 20 haitoshi, ngoja tupeleke hizo fedha alafu tuone kwamba nini kitachoendelea. Na kama hapo manake tutapoenda kufanya assessment, kama mtaalamu ameleta hiyo milioni 20, mtaalamu wa maji, mtaalamu wa mabwawa, engineer amefanya assessment, amesema milioni 20, lakini mbunge anasema haitoshi. Tutaangalia hapo manake sasa huyo mtu inawezekana qualification zake hazimtoshi kuwa katika nafasi hiyo, ndio maana analeta assessment ya milioni 20. Na hili manake sio kwa sababu yuko Jafo, manake kuna mtu alifanya designing na assessment ya bwawa lilivyopasuka pale, manake amesema milioni 20. Isipotosha manake watu hawa ndio wanaokwamisha shughuli za maendeleo katika maeneo yetu, hatutoweza kuvumilia. Na naomba nikuahidi, kwa sababu nina safari ya kwenda Kaliua na Urambo kule, nitapita kwenda kutembelea hilo bwawa kuliweza kuangalia hali halisi ikoje pale Uyui. Lakini fedha hizi zitatoka katika ile Local Government Capital Development Grant kutoka TAMISEMI. Naomba usihofu, fedha hizo zitakuja. Lakini swala zima la barabara kufika katika eneo lile, naomba niseme kwamba hii ni kipaumbele cha halmashauri yenyewe itavyosema kwamba bajeti yake inatenga barabara katika eneo gani. Na kwa sababu mimi naamini kwamba tutafika site, tutaenda kuiona hiyo barabara, basi waweke kipaumbele kama barabara hiyo ambayo haiko katika mpango lazima iwekwe katika mpango. Lengo kubwa ni kwamba wananchi waweze kufikia katika eneo hilo.
Mheshimiwa Masare, Mheshimiwa Mwambe.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niulize swali dogo tu la nyongeza. Matatizo yaliyoko huko Uyui yapo pia katika jimbo la Manyoni Magharibi, halmashauri ya wilaya ya Itigi. Kuna mabwawa madogo yale marambo ambayo yamepasuka na mengine yamefukiwa na maji likiwemo la Kaskazi Station, Mkalamani, Itigi Majengo pamoja na Muhanga. Je, sasa serikali iko tayari na sisi kutusaidia fedha kidogo katika mfuko huo ili na sisi kama halmashauri tuweze kurekebisha mabwawa haya?
Mheshimiwa Waziri, majibu. Anataka mfuko tu, simpe tena, maana wewe mtaalamu wa hii wizara.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Masare kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu Mheshimiwa mbunge amepozi hilo swali hapa sasa hivi na hatujui kwamba mabwawa hayo assessment yake imefanyika yanahitaji gharama kiasi gani, na hatujui kama halmashauri imeweka kipaumbele gani katika hilo. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa sababu jambo hili na mabwawa hayo ni jambo la msingi, naomba tuwaagize wenzetu wa Itigi, halmashauri ya Itigi, kwamba sasa mtaalamu wa maji Waweze kwenda katika eneo hilo wafanye tathmini ya mabwawa hayo, kwa sababu lengo kubwa mabwawa haya yakijenga yatasaidia jamii katika eneo letu. Tujue kwamba kama serikali tunajipanga vipi kurekebisha mabwawa haya mara baada ya kupata bajeti halisi, na tuweze kuwekea katika mipango ya maendeleo ya bajeti katika halmashauri ya Itigi.